Yes, mtazamaji wa Mashwishwi TV, the brand of East Africa, tunakwenda kukujuza habari mbalimbali zinazokuwa zinajiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni ripoti ya Mashwishwi TV ambapo moja kati ya mtangazaji kutoka Manara Online TV Pablo Almasi ameweza kuandika safari ya kuhamishia kazi yake kutoka Manara TV kwenda Crown FM, Crown TV, akiwa kama mtangazaji aliyejichukulia ubora katika nyanja za michezo na hususan alipoweza kufanya mahojiano na Arsene Wenger aliyewahi kuwa kocha wa Arsenal, lakini pia amekuwa akifanya interview kubwa sana ambazo zinaweza kumpa majina makubwa. Pablo Almasi ameweza kuandika kama ifuatavyo: siku 450 kwa shilingi ni ndogo sana, kwa namba za kukana mtu ni ndefu sana zenye kupita maelezo. Maandiko na maandishi hayawezi kumaliza mwendo wa safari ndefu yenye simulizi bora za kujifunza na kuelimisha. Nimeandika, nimefuta, kisha nimerudia tena kuandika na kufuta. Hii ni andiko gumu sana ambalo sikuwahi kuliandika mwaka 2024. Sura inasema mengi sana, moyo umejawa na hofu, lakini vidole vyangu vimejaa jasho, mkono unatingishika na kuishiwa nguvu juu ya ufanisi mkubwa na ukamilifu kwenye majukumu yangu ya wakati wote. Safari yangu kuelekea Manara TV ilikuwa kama kuku mgeni aliyekuwa na namba kamba mguuni katika masuala ya online TV, lakini naondoka kama mtetea niliyeacha namba kubwa ya kuku na vifaranga ndani ya banda. Amini niko nilichoondoka nacho kama mfanyakazi na mwanafamilia wa Manara TV. Pia athari ambayo ofisi imepata kutoka kwangu, kijana wao bora miongoni mwa vijana waliopeperusha bendera ya Manara TV. Thanks staff wote wa Manara TV, heshima ndio ilikuwa msingi wa maisha yetu. Kwangu ninyi ni washindi na wapambanaji wa kweli, kwa kuwa mnaipambania sana brandi ya Manara TV. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki katika kusimamia ofisi izidi kukua zaidi. Thank you GM wangu Madam Amina, kwangu haikuwahi kuwa nyuma kama kiongozi wangu. GM ulikuwa ukinisahihisha nilipokukwaza kama mfanyakazi na kama kijana wako. Mungu akubariki sana madam. Kuipeleka kabisa. Thank you Mr. CEO Haji Manara kwa kunipa nafasi na kujifunza kuifanya kazi brand ya Manara TV mpaka hapo ilipofikia. Shukrani za dhati kabisa hizi kwako. Kama sitakushukuru kupitia hili, sitapata baraka zako. Heshima na thamani ulionipa iliongezeka humu na shauku ya kunifanya kuipenda kazi kwa kila masaa yaliyobadilika. Sikudhani kama nitafika hatua kama kutamka kwa heri kwako. Ni kama siku zimewahi sana bila taarifa ya baba namna hii. Nakumbuka ulisema wewe ni kaka na ni baba, hivyo unaomba nikwambie kuwa mwanao naenda kuanza maisha yangu bila utegemezi wako. Nibariki kwa mikono miwili. Mwisho nitazikumbuka nyakati mbalimbali ndani ya ofisi. Kumbukumbu zitadumu katika moyo wangu. Pamoja na yote, shukrani za kipekee ndugu zangu Abdul Mkenge pamoja na Ndimbo Amani. Hii ni combination bora sana kwenye safari yangu. Haya ni maandiko ambayo aliandika Pablo Almasi, mtangazaji wa Manara Online TV, na huku akielekea safari mpya katika TV ya ALIKIBA ambayo inaitwa Crown FM. Na hii ni Mashwishwi TV, the brand of East Africa. Endelea kuwa pamoja nasi, asante.
Ila ni hapa nyie ndo sheja, si unajua bwana.
Kila lamani ya mjengo ndo hii.
Ya hapa nyie tikeli.
Bo, mimi naingia ndani. Mimi nachukua kideo, mimi nachota na maisha unajua.
Unaongea sana mwanangu, zama ndani yani. Iweke hapa chini baba.
Ehe, ndugu zangu, kulikoni? Tutakuja kufa bure. Kwa sasa usalama wa nyumba zetu, ofisi zetu pamoja na sehemu zetu za biashara upo mikononi mwa simu za kiganjani kwetu. Kwa huduma tulioletewa na Mashwishi ndo suluhisho, hakuna tena kupata tabu. Mashwishi wanakupa 100% ya usalama wa kukufungia CCTV kamera ambayo unaweza kuunganisha na simu yako ya mkononi. Hapo sasa utajionea kila kitu, na cha ajabu sasa wapo nchi nzima, huduma zao sawasawa na bure na wanakufikia popote ulipo. E bwana, rudisha ndani laptop yangu. Rudi.
Ndiyo, Mashwishi ndiyo sehemu salama kwa huduma yako. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 06 84 18 15 77 au 06 59 13 48 03. Mashwishi ndiyo sehemu salama, usalama wako upo kiganjani mwetu.